Toka nimefika Arusha, kati ya matatizo ambayo nimehangaikia, maafisa ushirika ni mashahidi. Ndugu yangu hapa Omari Kwale. Tumehangaika sana kusolve matatizo ya ushirika. Sisi tumehangaika mno usiku na mchana. Mengine ni complicated ya kisheria, lakini kupitia wanatusaidia sana. Na tumekuwa tukihangaika kwa sababu gani? Watu wa ushirika ni kuna matatizo mengi yanayosababishwa, mengi ya matatizo ya ushirika kwenye jiji la Arusha. Siwezi kuzungumzia maeneo mengine. Hapa ni kwamba yanahusu viongozi hao mnaowachagua kwa kuanzia, alafu na warajisi hao. Moja, hawasikilizi. Yaani ninyi viongozi wenu kwenye vile vikundi SACCOS, sijui nini nini, vile vikoba, vyote vile. Viongozi wa vile vyama vyenu hawasikilizi wateja au wanachama. Badala wafanye vitu vinavyohusu shirika, wanafanya mambo yao binafsi kupitia shirika, kitu ambacho sheria hapana. Jambo la pili, taarifa za mahesabu sasa zile zinaanza kuwa siri, zinafichwa au hazisomwi. Kwa hiyo niombe sana wanachama ambao mko hapa, hivi vyama ni vya kwenu, sio vya kwao. Jitahidini muabani. Na mimi niseme maafisa ushirika mko hapa, pelekeni ile sheria iliyoandikwa kwa Kiswahili sipo kila kikundi wagawieni. Kwa ngazi ya jiji, naomba afisa ushirika ukafanye kind of like auditing, ujue walioajiriwa wale wana sifa. Vyama vyote ukafanye hiyo kazi. Kama hawana sifa, taratibu zikoje, zifuatwe. Isije ikawa mtu kaajiri shangazi yake, si kamleta mtoto wake, na mtoto anaambia ni yuko field, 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 mwisho wa siku ni meneja. Ana sifa. Sasa ili tutoke hapa tulipo, ni lazima vitu hivi maafisa ushirika mfuatilie kwa uadilifu, lakini pia hao viongozi wanaochaguliwa kwenye zile bodi zao zile wawe ni watu ambao ni knowledgeable, wamesoma, watu wanaoeleweka. Kesho asiseme yeye sheria hajui, na kutokujua sheria sio sababu ya wewe kutokuchukuliwa hatua za kisheria, si ndio hivyo? Kwa hiyo niombe sana, na hii ni faida kwenu, sio kwetu. Kwetu itakuwa rahisi, hawaleti migogoro, hawali hela za watu, lakini kwenu asipoweza kujua balance sheet, namna gani ya kubalansisha mahesabu, mmeliwa kulipa kodi ya serikali. Naombeni mfanye hivyo haraka sana. Kwa hiyo shirika, wakati unafanya ya kweli, sijasikia hapa mkisema tunawadai hawa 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 kodi, iwe service levy, iwe ni nini, chochote kile, wakalipe. Naombeni niwasisitize, tunahitaji hizo pesa tukatengeneze miundombinu, tulete dawa. Naombeni mkalipe kodi. Serikali inategemea sana kodi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Bila kodi hakuna maendeleo. Kwa hiyo kwa maafisa ushirika sasa, nendeni mkawe karibu na vyama vya ushirika kwa ukaribu sana, mtafahamu mafanikio yao kwa lengo gani na changamoto zao. Jambo la pili, mchukue hatua za kisheria pale mnapoona mambo hayaendi vizuri, haraka sana, ili yale mambo yasiwe makubwa. Kama ni tawi fulani lina shida, huko huko wewe chukua hatua, turekebishe mambo kabla hajafika level hii ya wilaya. Tusipofanya hivyo, ushirika utakwenda kuzama. Ushirika ukizama, maisha ya watu yameenda kuzama. Kuna pesa zao, kuna rasilimali zao zingine. Jambo la mwisho, kama nilivyosema, kagueni mara kwa mara na nipate ripoti ofisini kwangu. Mkikagua jiji zima, lete ile ripoti na mimi nipate kopi kwamba hali ya ushirika ni hivi, changamoto ni hizi, tunaomba hapa mtusaidie kwa hizi level zetu. Sawa? Kuanzia hapo sasa tutakuwa tunaimba ushirika ushirika kuanzia ngazi ya chini mpaka huko wilayani. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa zile changamoto ambazo mlizi